Ndugu wananchi, huyu bwana ndo anaitwa Sudi Mgeni, anakaa Miembeni. Huyu bwana ndio mwizi wa eneo la Mwanyanya. Anakuja Mwanyanya kuiba, alafu anakuja na gari lao bovu bovu ili anabeba mizigo wanaenda kuuza. Huyu ni mkazi wa Miembeni, tumemkamata leo asubuhi, amekuja kuchukua mizigo na mwenziwe, na hii ndo gari yake kama mnavyoiona. Hii ndio gari ya wizi kama mnavyoiona hii. Hii ndio gari yake hii. Baada ya kukamatwa alikimbia huyu, gari akagonga, akashindwa kuiwasha. Ndio kama mnavyoona hapa. Huyu bwana ni jambazi kubwa sana linakaa Miembeni. Kama kawaida, hawa majambazi huwa wanatoka mbali wanaenda kuiba sehemu nyingine. Kwa hivyo ndugu zangu wa Mwanyanya, huyu ndio mwizi wetu. Unaenda wapi? Egemea kwenye gari yako hapo. Utakwenda wapi? Kwa hivyo ndugu zangu wa Mwanyanya, huyu ndio mwizi wetu. Juzi tu tuliokota TV mbili eneo la kambi, na leo tena tumekota TV, redio, na bwana huyu ndo mhusika mkuu na wenzio wamekimbia, tumemkamata yeye huyu. Kwa hivyo lile jambazi letu kwa tukitafuta siku nyingi, leo tumemkamata rasmi. Namba yake ya gari ndio hii hapa. Gari yake hii hapa Z287 EJ. Gari hii popote itakapoonekana mjue kwamba hii gari ndio iliyochukua majambazi hapa Zanzibar. Hili gari. Na huyu mshenzi mwenyewe ndio jambazi mwenyewe ndio huyu hapa. Huyu ndio jambazi na gari yake ndio hii hapa. Egemea gari hiyo, egemea. Mamayo, egemea. Huyu hapa, huyu ndio mwenye gari huyu. Na gari yake ndio hii. Ndio kawaida yake kuja hapa kuchukua vitu vya wizi pamoja na wenziwe. Sasa popote mtakapomuona huyu mtu ni mbaya na gari yake ndio hiyo. Asanteni.